Nilijitolea kwenda kuisaidia Simba, maanake nilishafanya hadi clip. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa, nataka niwaambie kwa Simba hii hapa ilipofikia, naomba ni kocha Mimila. Nahisi hawakuiona kama na kama wameiona basi waliipuuzia. Kwa hiyo inaweza nikasema hii kama laana imewashukia, maanake walipuuzia mimi maombi yangu. Mimi nilikuwa tayari kwenda kufii, hata wasinipe hata mshahara hata mia mbovu, ila tu nifikishe timu katika malengo yao waliojiwekea.
Bana, mambo vipi? Hii ni Binti Kigoma TV na mimi ni host wako Jimmy Goza hapa. Bana, tuko na Cholo Boy, mtu mzima kwenye TikTok unaweza kupata kwa Cholo Boy, mzee wa ndugu waandishi wa habari. Mambo vipi?
Oh, fresh mwanangu.
Bana, kuna issue kibao hapa zimetrend kuni wiki iliyopita hapo kuamkia wiki ya leo Jumatatu hii. Bana, kuna issue ya Simba na Yanga. Tunajua kwamba mnyama alikufa pale Taifa, lakini tunajua vile vile kwamba Yanga alishinda Taifa. Wewe ni timu gani mzee wangu?
Mimi kusema kweli sina timu, ila mimi binafsi nilijitolea kwenda kuisaidia Simba, maanake nilishafanya hadi clip. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa, nataka niwaambie kwa Simba hii hapa ilipofikia, naomba ni kocha Mimila. Nahisi hawakuiona kama na kama wameiona basi waliipuuzia. Kwa hiyo inaweza nikasema hii kama laana imewashukia, maanake walipuuzia mimi maombi yangu. Mimi nilikuwa tayari kwenda kufii, hata wasinipe hata mshahara hata mia mbovu, ila tu nifikishe timu katika malengo yao waliojiwekea.
Bana, unataka kuniambia kwamba mwanangu, kabla hata hatujacheza ile mechi ya juzi, yani kabla yani Simba haijacheza mechi ya juzi, wewe tayari ulikuwa umeshaona kabisa tunaenda kupoteza?
Si maana unaona kwamba kocha aliopo na timu yenyewe jinsi migogoro ilivyo, unajua hapa hatuwezi tukaenda kutoboa, hata kama wenyewe wanasema kwa Mkapa toki mtu, ila sio kwa Arabu, kwa Arabu wametoka, ila huenda ba mimi ningewepo kwenye benchi tungefanya vizuri, tungewapiga hata goli 5 na tungeendelea kuendeleza nini historia yetu.
Historia. Ni takriban miaka 10 ama yani inacheza hapo. Simba imekuwa bora sana katika uwanja wa Taifa. Yani kwa Mkapa hatoki mtu, na kweli alikuwa hatoki mtu, aje Mwarabu aje nani anapigwa. Unataka kuambia nini Watanzania kwamba uwepo wako ama kukutenga kwako ama kutokusikiliza ndio kumesababisha haya?
Mimi naweza nikasema hili naunga mkono kwa asilimia 95 hadi 96, maanake nilishapeleka maombi kwenye media nilikuwepo, nikasema jamani, kwa Simba ilipofikia naomba kocha niwe mimi, timu nikabidhiwe mimi, mikoba nikabidhiwe mimi, kama msaidizi wangu au Mgunda au nani safi, ila mimi ndio niwe kama kocha mkuu ili tuende kuipambania timu. Maanake nishaona timu ina wachezaji wengi wenye uwezo, ila wamekosa kocha. Mimi nimesoma, nimecheza mpira hapa na ujua mpira jinsi ulivyo, unahitaji nini. Kwa hiyo ndio maana nikasema Simba ilipofikia nipeni mimi timu, ila wamepuuzia kutokana na
Bana, Mnyama Cholo Boy anasema kwamba yeye huenda angekuwa kocha katika mechi ile iliyopita huenda Simba ingeshinda. Bana Cholo Boy hapo umezungumzia kuhusiana na swala la kucheza mpira. Ulikuwa unauputa sana. Ulikuwa unacheza namba ngapi mzee wangu?
Mimi namba 10.
Namba 10.
Mimi nilikuwa nacheza namba 10 pale nyuma ya namba 9 nilikuwa nazima mimi pale. Yeah.
Sasa imekuwaje ndugu yangu mpaka sasa hivi kwamba sikuoni sasa kwamba pengine labda ungekuwa kama namba 10 labda tungesema ungechezea Simba ama wapi, kama ungekuwa mchezaji mzuri. Ilikuwaje mpaka ukatia ndoto zako za mpira?
Mimi nilikuwa nacheza ndondo za mikoani huko, nilikuwa nachukua chukua huko na kule, nilikuwa napata, ila baadaye sinajua masuala maisha ya mikoani kwamba kuna kuwa na mambo ya shiriki nyingi, ndumba ndumba zile kwa waganga sana. Kwa hiyo nikaona wakanitia kitu kizito, nikasema subiri nikasomee ukocha. Yeah.
Kwa unataka mwanangu kwamba wauni walikutia kitu kizito mwanangu, ulipigwa na kitu kizito Cholo Boy.
Walinipiga na kitu kizito, nikasema basi huku subiri niache niwaachie wengine, nikasomee ukocha ili niende nikaisaidie Simba.
Kama sio kupigwa na kitu kizito mzee wangu, leo tungekuwa tunakushuhudia pale Taifa, labda pengine ulikuwa katika Simba, yani kama wewe ungepata nafasi labda kucheza, labda timu gani ungependa kuchezea zaidi, Simba au Yanga?
Mimi kwa saizi ningeenda kuwasaidia Simba, manake si ndio timu ambayo ina uhitaji zaidi. Huwezi ukaniambia mimi Yanga imekamilika kila sekta. Huenda hata mimi ningeingia pale ningeenda kukaa benchi, kipaji changu kisingeonekana, ila Simba ningeingia moja kwa moja kwenye.
Lakini mwanangu unasema kwamba ulikuwa unauputa sana, ungekaaje benchi sasa?
Sasa sisi Yanga si imekamilika kila sekta.
Ungemweka nje hata Aziz Ki namba 10.
Hamna, haiwezekani. Mimi nasema pale pale timu yenyewe ambayo ina mapungufu ndio ningeenda kucheza mimi.
Bana, unawaeleza nini Simba katika mechi zijazo? Kwa sababu mama kama tulivyosikia juzi aliahidi kwamba kuna milioni 5 kwa kila goli, na Simba mpaka sasa hivi hata milioni 5 hatujapata. Kama mashabiki wa Simba hamjapata, kama ni shabiki wa Simba au mashabiki wa Simba hawajapata, wewe unazungumzia vipi?
Mimi nasema kwamba kama wataendelea kupuuzia mimi mawazo yangu na ushauri wangu niliowapa kwamba mimi nataka niende nikasaidie timu, wenyewe naona kama sina uwezo, basi zama itaendelea kuwadondokea. Na usishangae huyu kimataifa wasitoke hata na pointi hata moja. Yaani wasitoke na pointi hata moja, hiyo nyumbani hiyo ugenini ndio kipigo vile vile zinaendelea. Maana wamepigwa 3 juzi, kila mmoja ameona. Huko kuna zama zaidi ya 3.
Huko wanakwenda huko.
Wanakwenda washangaa, wanaweza kaenda kukutana na zama goli 7, goli 8. Yote kutokana na wanapuuza miko na ya Tanzania, hawaamini hivyo kwao. Wanaamini kwamba yule mzungu anaweza kuwafikisha katika malengo yao. Kumbe hata mimi ndio na uwezo wa kuwafikisha huko wanakohitaji. Ile wenyewe wanaona Cholo hawezi kutufikisha huko, Cholo mmoja akachekesha, basi mimi naenda kuchekesha, ile wenyewe ndio zama inawatafuna ile.
Bana Cholo Boy mwanangu, leo ulipoingia katika studio zetu hapa mzee wangu, umenitisha kidogo mzee wangu, yani unaona da mwanangu, tutoka kuna interview mwanangu, tu kuna mtu nyuma nini nakuaje?
Haya mambo madogo ujue kwamba sisi tayari tushajitengenezea tunasema tushajitengenezea koloni letu hapa Tanzania. Yani koloni letu, maana unaposema wachekeshaji Tanzania, umeona wachekeshaji ambao wanakaa wanakuchekesha na kuvunja mbavu bila hawatumii nguvu, wanatumia akili. Basi unaweza kumweka Cholo namba moja na wengine wanafuata. Kwa hiyo vitu kama hivi kwangu mimi ni vitu vidogo, so wapo wengi, yani wapo wengi ambao mimi wanalinda. Maana sasa hivi tayari nishanasumbuliwa Cholo Cholo, hivi nitembee na ulinzi sasa hivi. Ili sitaki gas.
Hutaki ghasia.
Sitaki yani ile habari za kushikana shikana nini, hapana. Sasa ndio maana nimeamua bora nitembee na ulinzi kila sehemu nakwenda. Sasa tunakumkuta Cholo basi unawakuta.
Bana, huyo ni bodyguard wa Cholo Boy, mzee kutoka Songea, mzee wa wape habari waandishi wa habari. Bana, tukihamia upande wa pili, maana tulikuwa tuko Msimbazi, hebu tuhamie pale Jangwani. Watoto wa Jangwani pale wamekuwa na furaha sana. Nafikiri ni moja kati ya furaha ambazo zisizokuwa na kifani katika wiki iliyopita. Unazungumziaje ushindi wa Yanga? Ulikuwa ni ushindi wa kutegemewa ama pengine labda ilikuwa ni bahati? Pengine watu wanazungumzia kuhusu TP Mazembe kwamba TP Mazembe mayai nini. Hebu tuambie kidogo tu.
Kwanza mimi niwape hongera. Niwape hongera Yanga na benchi lao nzima, uongozi wao ukiongozwa na Engineer Hersi Said. Engineer Hersi Said anafanya kazi kubwa sana.
Yeah.
Na kuna muda inafika yule mtu halali, anakatisha usingizi, anamwacha familia, anamwacha mke wake, anaacha familia yake kwa ajili ya mahitaji ya wananchi. Wananchi wahakikishe wana furaha, wakitembea mtaani wanavimba.
Na wewe nawe mwananchi wewe.
Sijasema mimi hivyo. Hayo maneno nazungumza.
Mbona Cholo Boy unaonekana kama wewe mwananchi?
Hayo maneno nasema mimi, sijasema mwananchi. Ila ndio hivyo ndugu yangu. Kwa pale timu ipo mikono salama, kikubwa waendelee kushikamana, wasiingie na tamaa za migogoro za hapa na pale, hapana. Ile timu ina watu, Yanga ina watu sahihi. Kwanza ninachoipenda Yanga inawaamini watoto wadogo kwamba kwa hapa mikoba kina wamemchukua nani pale? Alikamwe kaa hapa. Nani kaa hapa? Engineer Dinho kaa hapa. Engineer Saidi kaa hapa. Kwa hiyo wale watu wana akili, huwezi kwa saizi ule mfumo wa kusema wazee. Wazee wache wao washauri, ila hii akili zote wacheni vijana wapambanie. Ndio maana ile Yanga inafanya, na ile Yanga leo iko bora. Washawekeza huko nyuma karibu miaka 3. Ndio leo wanakuja kushinda ile juzi, la tayari washafanya uwekezaji mkubwa sana huko nyuma. Wanaenda wanamchukua Aziz Ki, wanamchukua Mudasiri, wanamchukua nani? Wachezaji wengi wanamchukua yule Musona jana ameshinda goli la kwanza. Kwa ndo kama hivyo. Kwa timu ambayo ilishajiwekeza, ilishajua malengo yao. Kwa hiyo hili swala mimi Yanga alilofanya jana sio la ajabu. Na mimi naona haba huenda labda ile Mazembe waliingia jana kipindi sio Yanga walikuwa wanaumwa zile goli 3, wenyewe washukuru Mungu.
Kutoka kwa wadau mbalimbali wa mpira bwana. Yanga bwana waliweka zindiko kubwa sana pale Taifa usiku baada ya mechi ya Simba. Usiku ule walifikira mzee Mpili, kuna kamati pale ya utendaji weka mambo sawa, na walitabiri kwamba kuna ushindi. Unaona unalizungumziaje hili swala?
Unajua hata Mungu anasema jilini, yani usiniombe mimi wakati huo mlango umeacha wazi. Hicho nasema Mwenyezi Mungu naomba unisaidie. Wakati huo mlango wako hujafunga, alafu nitegemea usaidiwe. Haiwezekani. Kwa sawa wanafanya zindiko, ila wana uhakika na kikosi chao kipo bora, timu yao iko bora, ina kila kitu, ndio maana wanafanya zindiko. Maana zindiko wanaofanya pale ni dogo tu, sio kwamba kusema ile uchawi utumie. Ile Yanga sasa inaendeshwa kiakili, sio uchawi tena. Zile zama za uchawi zishavukwa. Hazipo sasa hivi. Sasa hivi watu wanaamini pale hakuna mbambamba.
Hakuna mbambamba.
Ushawahi kuona kuna mchezaji hapa analia shida?
Bwana Cholo Boy, kusema kweli Yanga imekuwa bora kwa kipindi kifupi, tuseme kipindi cha katikati hapa kuelekea kwenye Champions League. Kuna vitu vingi sana wamejifunza. Unadhani labda kuna vitu wameng'amua kutoka kwa Simba, kwa sababu Simba wamekuwa bora sana kwenye Champions League kwa miaka miwili mitatu, misimu miwili mitatu nyuma?
Ndio maana nakwambiaje, ndio maana kama ulinielewa mwandishi wa habari hapo mwanzo nikwambia kwamba Yanga mafanikio wanayopata sasa hivi walishaweka hela miaka mitatu iliyopita.
Na maanisha kwamba kuna kitu walijifunza kwa Simba, ndio maana mafanikio yao kufika paka walipofikia sasa hivi na kushinda mechi, nafikiri mechi ya pili sasa hivi.
Yani Yanga hana cha kujifunza kwa Simba. Simba inabidi ajifunze kwa Yanga.
Acha masiara bwana, lakini Simba wameingia robo finali consecutive kama mara mbili ama mara tatu wameingia robo finali.
Mimi nielewe kwanza ninachozungumza mimi. Nasemaje? Simba. Yaani Simba hawezi akamfundisha Yanga, ila yani Yanga ndo atamfundisha Simba. Ndio maana unaona hata usajili anamuiga Yanga. Anapoenda kupiga hodi Yanga na Simba nayo anaenda kupiga hodi.
Anapiga hapo hapo.
Maana yeye kama binafsi yao na uongozi wao hawana akili. Unajua sisi timu yetu na mapungufu hapa na hapa, tumlete mtu fulani atakuja kukava, hawana uwezo huo. Ndio maana wanaangalia Yanga anafanya nini na wenyewe ndio wanakuja wanafanya.
Bana mpaka maka mwanangu, tunatoka katika football, mambo ya mpira, vichwa vya habari vilivyogonga katika social medias mbalimbali ilikuwa ni Simba na Yanga. Kama tulivyokuwa tunajua, Jumapili imecheza Yanga, Jumamosi imecheza Simba. Na sasa tunakwenda kabla ya hapo, kabla ya Simba na Yanga kulikuwa na moto fukuto fukuto bwana pale WCB mwanangu, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Sijui issue kama unaijua mzee wangu Cholo Boy. Hebu waambie ndugu waandishi wa habari.
Mimi issue ya Zuchu na Diamond lazima nijue, maana mwenyewe ni mtu wa mitandao. Mitandao ndo maisha yangu. Issue yote no trend Bongo lazima mimi nijue. Ya, lazima nijue inaelekea wapi. Kwa mimi binafsi kwa Zuchu sijaanza kusema leo au hapa hii interview sijui karibu ya 10.
Sasa kuna issue hapa iko kwamba Diamond